Lakini vazi ambalo Mungu alikusudia kwa mwanadamu ilikuwa ni vazi la utukufu wake. Haleluya! Mavazi ya utukufu. Kuna mavazi ya utukufu. Mungu anapotembea na mtu, kuna mavazi ya utukufu anayoiachilia. Unatembea kwenye utukufu wake, unakwenda kwenye utukufu wako. Bwana anasema utakaposikia sauti kwa bidii na kuyafanya maagizo yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza. Haleluya, kuzidi mataifa yote ya dunia. Bwana atakutukuza. Ukiendelea, anakuelekezea baraka mpaka ule mstari wa 14. Ziko baraka ambazo Bwana anaziachilia kwa mtu yule tu ambaye ameamua. Haleluya, umeamua kulishika neno la Mungu kwa bidii. Pendwa mtazamaji wangu, hakikisha unalishika neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yako. Neno la Mungu ndiyo mwanga wa njia yako. Ukilishika neno la Mungu kwa bidii, hautapotea njiani. Adui ajapo na kukuletea majaribu, utamwambia imeandikwa, na ukishasema imeandikwa, utashinda majaribu kwa neno, kama Yesu Kristo alivyoshinda majaribu kwa neno. Nasema hivi, kwa namna yoyote ile, kama haujasoma Biblia na kuimaliza, uko tu ukiulizwa umewahi kusoma Biblia na kuimaliza, huwezi ukajibu swali hilo. Ujue hakika uko katika nafasi ya kutokusikia neno la Bwana kwa bidii. Mtu yeyote ambaye analisikia neno la Mungu kwa bidii, unatakiwa ufanye bidii katika kulisoma neno la Bwana. Haleluya! Uwe na ratiba ya kwako ya kulisoma neno la Bwana. Uwe na ratiba ya kwako ya kusikiliza mahubiri ya Bwana. Uwe na ratiba binafsi ya kuhakikisha unafuatilia neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako, neno la Mungu linakuwa taa na taa na mwangaza wa njia zako katika dunia hii iliyojaa dhambi, dunia hii iliyojaa giza. Neno la Mungu linapokuangazia, maana yake utaiona njia. Kwenye biashara yako utaiona njia, kwenye kazi yako utaiona njia, kila unapokwenda. Maandiko yanasema ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Neno la Mungu linaleta uzima. Yesu alisema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Mungu yanayo roho, maneno ya Mungu yanayo uzima. Ndiposa leo Bwana anasema anatamani akutukuze, anatamani akuheshimishe, lakini silaha, matofali ya kujenga huo utukufu wa Mungu kutembea na wewe kwenye maisha yako, matofali ya kujenga utukufu wa Mungu uwe na wewe kwenye maisha yako ni kujaa neno la Mungu, kujaa neno la Mungu, kulishika neno la Mungu kwa bidii, kwa bidii, kwa bidii. Nani ashike neno la Bwana asiuache mkono? Nani ashike neno la Bwana asiuone mkono wa Bwana? Kila unapolishika neno la Mungu, kila unapoliatamia.